Makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu waliopo, makamishnas, wataalamu wetu wote, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, nami nichukue fursa hii katika jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim ambaye ametuwezesha kukutana hapa katika kikao hiki maalum cha utoaji wa ripoti ya tathmini na ufuatiliaji wa fedha hii maalum au miradi iliyofanyika ndani ya nchi yetu. Tumshukuru sana Mungu ambaye ametubariki na kutuonesha siku hii ya leo. Lakini pili, nimshukuru sana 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 kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwaambie tu ni rais wa mfano. Ndani ya bunge ya kipindi kimoja tu ya miaka 5 hiki, ndani ya miaka miwili ambayo ameshikilia yeye, leo nakumbuka ni azimio la pili ambalo wabunge tumechukua la kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na miongoni mwa dondoo ambazo zimepelekea Mheshimiwa Rais kupata pongezi na kuwa na azimio maalum bungeni ni hizi trilioni 1.3 ambayo miradi yake leo tunaenda kufanya kutoa ripoti ya tathmini ya miradi hiyo. Kwa naomba nimshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ambariki sana. Na wenzangu wote nyinyi ni mashahidi kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa wa mfano kwa Afrika na ulimwengu mzima, leo anatambulika vyema. Na hii yote ni kwa sababu ya juhudi zake. Lakini kama ungekuwa muda unatosha ningewanongoneza kidogo kwamba Mheshimiwa Rais haikuwa bahati mbaya kufanya anayoyafanya makubwa haya. Hakuna ambaye hajui kwamba mama siku zote wana uwezo mkubwa sana wa kutafsiri vilio au chozi la watoto wake. Hakuna ambaye hajui. Lakini yeye tu niende kwa masusi kwake yeye, jina lake Samia. Hili ni suluhisho, suluhisho la changamoto zote za wananchi wa Tanzania. Suluhisho letu ni mama. Kama wapo waliopitia lugha ya Kiarabu kidogo, nikiwapeleka kwenye nahawi, hotuba yangu itakuwa fupi, usiogope ndugu yangu. Nikienda kwenye nahawi, basi inaonyesha kwamba mama ni suluhisho. Jina lake ni Samian Suluhu Hassan. Maana yake yeye ni msikivu wa changamoto ama kero za wananchi wake na kuzipatia suluhisho iliyo jema. Hiyo ndio tafsiri yake ya Kiarabu. Yes, inna samian suluhun hasana. Kama wapo watu wa lugha kidogo, hiyo inna imekuwa mahdhuf, imeondolewa, ndio akaitwa Samian Suluhu Hassan. Yani kwa hakika yeye ni msikivu na amekuwa suluhisho ya kupokea changamoto za wananchi wake na kuzipatia ufumbuzi ulio mwema. Hiyo ndio jina lake. Kwa hiyo mtu asishangae kabisa, ile ni baraka kutoka kwa Mola wetu. Waheshimiwa wageni waalikwa, leo tupo kupokea ripoti hiyo ya fedha hii ya trilioni 1.3 ambayo kila mmoja ni shahidi, mama alizunguka kututafutia hela hii. Leo tunajivunia kufanya tathmini kwa sababu ya jasho la mama yetu, Mama Samia oi. Kwa kweli wenzangu, wananchi wenzangu, fedha hii ambayo ilionekana kama ni ndogo, lakini imetikisa pembe zote za Tanzania hii. Hakuna wilaya ambayo imekosa baraka za fedha hii. Kila kona leo imefaidika, na hata biashara ilitanuka sana kipindi kile cha utekelezaji wa miradi hii, mpaka baadhi ya bidhaa zikawa adimu kama vile nondo, simenti na nyingine, kwa sababu ya uhitaji wa mara kwa mara. Kwa kweli ilikuwa ni faraja kubwa sana kwa Watanzania wenzangu. Fedha hii imegusa sekta mbalimbali za nchi yetu. Kwa mfano, sekta ya maji, Mmeona wote ni mashahidi na wataalamu wetu watakuja kuongelea vizuri kabisa wakati wanawasilisha hiyo ripoti. Sekta ya maji tumenunua mitambo 25 vya kuchimbia visima na mengi mengineyo ndani ya sekta ya maji. Tukiyataja hapa, sekta ya maji tu inaweza kuchukua lisali moja hadi masaa mawili. Lakini itoshe tu kusema kwamba kila sekta imegusa. Sekta ya maji, sekta ya elimu. Sekta ya elimu peke yake upande wa sekondari tumejenga madarasa 12,000 na shule shikizi msingi ni madarasa 3,000 na mabweni 50 ya wakina mama. Kwa kweli imegusa sekta zote. Lakini sekta ya utalii imeimarika vizuri zaidi. Imeimarika sana. Leo tunaona watalii namna wanavyotiririka kuja siku hadi siku ndani ya nchi yetu kupitia Royal Tour, kupitia matangazo mengine. Kwa kweli tumefika mahali pazuri sana. Tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Lakini sekta ya afya, magari tu peke yake 663 tumenunua. Tumefanya ukarabati wa vyumba mbalimbali vya ICU na hospitali nyingine za wilaya pamoja na mkoa. Kaya maskini, upande wa kaya maskini pia walifaidika na fedha hii. Ni karibu kaya 51,290 zilitambuliwa na kunufaika na fedha hii. Takriban bilioni 5.5 serikali imetoa ili ifike kwa kaya maskini. Kwa hiyo wenzangu, tuna kila sababu ya kupongeza viongozi wetu wote wa kitaifa kwa namna ya kipekee walivyopambana na kujitahidi kuzipeleka fedha hizi kila mahali panapohusika. Waziri Mkuu anastahili tumpongeze, Mheshimiwa Makamu wa Rais anastahili tumpongeze, lakini pia Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwani fedha hii ilipokuja sio wakati wa bunge, lakini alitoa idhini na kamati ya bajeti tukakaa nayo ikapitisha kwa niaba ya bunge bila pingamizi yote. Tuwapongeze sana wabunge wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wageni waalikwa, haya yote yasingekuwa leo tunafurahia miradi mbalimbali kama sio juhudi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni mengi tukisema leo tuyazungumze, tutakuwa tunarejea ambayo wabunge wenzangu wameshayazungumza kule bungeni. Kwa kweli mama amefanya jambo kubwa sana katika kuinufaisha nchi yetu ya Tanzania. Wote sisi ni mashahidi. Wageni waalikwa, ni muhimu wote kwa pamoja tuthamini jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akituongoza kwa vitendo kwa kuchukua hatua mbalimbali za kuchochea ukuaji wa uchumi ambao kwa miaka ya hivi karibuni umeathiriwa na janga la Uviko 19. Sisi kama wizara muda wote tumethamini sana imani ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa nayo kwetu, na tumejiwekea msisitizo mkubwa kuhakikisha ubora na thamani ya pesa kwenye utekelezaji wa miradi hii. Kwa sababu hii tuliwaomba wenzetu wa Chuo Kikuu cha Mzumbe wafanye ufuatiliaji na tathmini ya kila tunachokitekeleza ili watuambie maeneo ambayo tunafanya vizuri na yale yanayohitaji maboresho. Naamini kabisa kazi hiyo imefanyika, Mheshimiwa Makamu wa Mkuu wa Chuo cha Mzumbe. Sio tu mtusifie yale mazuri ambayo tumefanya, mtuambie kabisa wapi pana tumekosea na tufanye uboreshaji gani. Tunatakiwa tuboreshe pale ambapo tumekosea ama tumekuwa na mapungufu. Msije mkatuandikia hiyo ripoti sijaona, nisije nikaona ripoti hiyo inaeleza tu yale yaliyo bora. Hatuwezi kujitathmini na kufanya yaliyo bora zaidi kama hatukujua wapi tumekosea. Na ndio maana tumeteua nyinyi wasomi kusudi ili msizungumze kisiasa. Hapana, mtuambie uhalisia wa utekelezaji wa fedha hii na miradi ambayo imetekelezwa ndani ya nchi yetu. Ndugu wageni waalikwa, mwisho kabisa napenda kusisitiza kwamba uwasilishaji wa matokeo ya mradi ambao umefanywa na Chuo Kikuu cha Mzumbe leo una umuhimu mkubwa sana. Tukio hili linadhihirisha Dhana muhimu za uwajibikaji, ushirikishwaji na uwazi katika utekelezaji wa miradi katika taifa letu, ambazo ni sehemu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo rais wetu anasimamia kwa nguvu zote. Kwa kuwa rais wetu anasimamia kwa nguvu zote, na sisi wenyewe tusimamie kwa nguvu zote. Kila mtu kwa nafasi yake aliyonayo asimamie fedha hizi, asimamie miradi hii kwa ufanisi mkubwa sana, ili kumwekea nguvu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuwa wahenga wanasema mwenye nguvu mpe nguvu. Asiwe mtu ana nguvu wewe unamnyima nguvu. Mwenye nguvu mpe nguvu. Wageni waalikwa, niwaombe wote mnaoshiriki kwenye tukio hili mtumie nafasi hii kutafakari kwa kina jinsi sekta mnazozisimamia zimetekeleza malengo yaliyokusudiwa. Pia nina imani uwasilishaji huo, matokeo ya ufuatiliaji na tathmini ya mradi wa TCRP, utatupa fursa ya kujifunza, kuhabarika na kupata uzoefu wa mambo mengi ya msingi. Kwa hiyo ninawasihi sana wananchi wenzangu kumakinika vema na uwasilishaji utakaofanyika hivi punde. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.